Mtazamaji, kiongozi wa ngazi ya juu kabisa katika taifa letu anautembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, anafika katika kijiji cha Soga, umbali wa kilomita 55 kwa ajili ya kuangalia kazi kubwa inayofanywa na shirika la reli la kusimamia mradi huu. Mama Samia alipokelewa na mwenyeji wake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo, watendaji wa shirika la reli, wahandisi wazawa na wale wa kigeni. Mtazamaji, ujenzi huu wa reli ya kisasa umefikia asilimia 32, huku ajira zipatazo 6,200 zikitolewa, ambapo asilimia 96 wakiwa ni Watanzania na asilimia 4 wakiwa ni wageni. Mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa akatoa taarifa fupi ya ujenzi mbele ya makamu wa rais, kuanzia ujenzi ulipoanza hadi hapo ulipofikia.
Ujenzi wetu mpaka sasa tulipofikia tuko asilimia 30. Kwa hiyo ukichukua kwamba asilimia 50 na kwenye madaraja ishuka kwa average yake tuko asilimia 52, 32. Lakini kutoka Morogoro kwenda Makutupora na penyewe tunaendelea na ujenzi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi huu kama nilivyosema una hatua hizo, lakini tunapozungumza mpaka sasa hivi kuna Watanzania zaidi ya 6,200 wameajiriwa na asilimia 96 ya hao ni Watanzania na asilimia 4 ni watu wa nje. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna Watanzania wengi sana wanaoshiriki.
Na kisha baada ya maelezo hayo, makamu wa rais anatoa neno.
Lakini watakaoingia vitabu vya historia ni Kadogosa, mainjinia walioshughulika hapa kwenye section mbalimbali pamoja na Mheshimiwa Rais wetu. Lakini hasa kitabu kitakuwa na majina yetu. Lakini mnalolifanya ni kujenga nchi yenu. Huu ndio mchango ambao nchi imewasomesha nyinyi, sasa mnalipa. Hili ni la kwanza kwa nchi yetu, na pengine utaalamu wetu sisi viongozi wenu kwa hili ni mdogo. Kwa matumaini yetu yote yako juu yenu kuhakikisha kwamba nyinyi mnafanya kazi na wataalamu wa nje kuhakikisha kitu kinachojengwa hapa ni kitu madhubuti, ni kitu kizuri, kwa sababu njia hii mbali kubeba mizigo, lakini itabeba roho za Watanzania. Kwa ni matumaini yetu kwamba mtajituma mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kinachotangazwa hapa kiwe kizuri.
Awali, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye alimuomba makamu wa rais awasaidie kuliwezesha shirika la reli kupata fedha za kulipa fidia ili kumfanya mkandarasi aanze ujenzi sehemu ambazo zilikuwa bado kutokana na wananchi kutoyaachia maeneo hayo.
Tusingekuwa 3% tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kipande cha Morogoro mpaka Dodoma tungekuwa zaidi ya 3% kama tungekuwa tumeshalipa. Tunakuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, utusaidie. Sisi wenyewe tunawasiliana na Wizara ya Fedha na wanasaidia, lakini nadhani kunahitajika msukumo kidogo ili tuweze kumaliza shughuli yetu kwa wakati.
Machibya Masanja ni mhandisi anayeusimamia mradi huu kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, ambaye hapa anazungumzia muundo wa stesheni zitakavyokuwa kuanzia stesheni kuu ya Dar es Salaam, Pugu, Soga hadi Morogoro.
Kingine kwenye usanifu wa station tumeconsider culture ya Tanzania. Station ya Dar es Salaam tuna madini pekee ya Tanzania. Kwa hiyo ina resemble Tanzanite yetu. Kwa station za kati nne ni usanifu wa nyumba zetu za asili na vilemba vya wanawake. Kwa hiyo ukiangalia kuna culture kama hiyo. Na kwa station ya Morogoro tumeangalia milima ya Uluguru na culture ya mazingira ya Yes.
Kwa itakuwa kama milima hiyo.
Kwa hiyo ndio usanifu wetu ambao tunazingatia kuangalia utamaduni wa Tanzania na tulicho nacho Tanzania.
Na vilemba vya wanawake.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ameshuhudia namna ambavyo ujenzi unavyokwenda na amepewa taarifa kuhusiana na ujenzi huu. Ama kwa hakika amelipongeza shirika kwa kazi kubwa ambayo inalifanya. Kumbuka ujenzi huu ni awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro. Mimi naitwa Beni Mwanantala, tuko pamoja, endelea kutufuatilia kupitia TRC Reli TV.